Ya nini?
Kabla ya kuja dini ya Kiislamu,
Kabila. Kwa hivyo dini ya Kiislamu imekuja wapi?
kabla ya miaka 4000
Kwa hivyo huko nyuma hakukuwa na dini inaitwa.
na Uislamu hakuwa Muislamu.
Kwa hivyo Ibrahimu hakuwa, Yesu hakuwa. 63:2.
63:2.
Korani naye inahakikisha inasema walikuja nyuma.
Yaani ukweli, unless wakatae Qur'ani
Hey. Labda mkuja mpinge hiyo kitabu yenu.
waseme huu ni uongo.
Naam, soma hiyo.
62:3.
Hey.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao,
Teremka. Nani hao? Nao ni nani?
nao ndio sisi Waislamu, yaani Waislamu tuliokuja nyuma.
Ni nani? Tulio. Kwa hivyo Korani inasema Waislamu walikuja nini?
Waislamu wamekuja tu hapa nyuma, karibu tu hapa karibuni.
Kwa hivyo ukisikia mtu anasema Ibrahimu alikuwa Muislamu anadanganya.
Unless yeye andiko la uongo.
Korani inasema Uislamu umekuja.
Nyuma 1981, 1996.
Sawa mwalimu wangu. Haya, tutaendelea. Lazima tuchunguze, tujue sasa njia ya kweli ni gani. Maana tumejua ya kwamba Uislamu umekuja na tumeona sasa nani alileta.
Nyuma. Ama watu waambie ulikuja lini huu Uislamu kama sio 1991?
Naam. Alafu sasa tuende kufungua hiyo Korani 6:14.
6:14.
Naam.
Hai, mwalimu anafundisha vizuri.
Taratibu tu.
Yaani kama mtu hataki kuelewa, huyo ataenda motoni.
Shauri yake.
6:14 Qur'ani inasema.
Labda mkuja mpinge Korani yenu.
Inasema mwalimu wangu.
Na iseme kama ilivyoandikwa.
Sema, ni je, nifanye mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi.
Sema. Je, ambaye alishwi? Teremka.
Sema, hakika mimi Muhammad, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza, niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Sema, hakika mimi Muhammad niwe awe wa kwanza katika. Kwa hivyo mtu wa kwanza kusilimu ni nani?
Ni Muhammad.
Sasa ukija utuambie Musa alisilimu wapi?
1991, 1982, sawa,
Labda utakuwa unapinga hiyo. Haya, acha nimuongeze na nyingine.
hatuna shida.
39:12.
39 39:12.
12. Muhammad amekiri, amesema nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Hao wenyewe wametuita, tutawafundisha tu.
Sawa, soma 12.
39 39:12.
Nitoke huko.
Sijui mwalimu aliyekuwa anafundisha yupo ametoroka.
Ananisikiza tu.
Ametoroka sio?
Hako karibu. Soma hiyo.
12.
Inasemaje?
Na pia nimeamrishwa
Na pia huyo ni Muhammad tu ameamrishwa awe wa kwanza katika viumbe wanaofanya nini?
niwe wa kwanza wa viumbe wanaojisalimisha, wanaojisalimisha
Kwa hivyo ulimwenguni kote katika viumbe aliyeamrishwa kuwa wa kwanza kusilimu nani?
ni Muhammad.
Sasa mtu wa kwanza kusilimu ni Muhammad.
Yaani
Miaka mingi imepita, Yesu ameenda, Ibrahimu ameenda, Adamu ameshakufa, ndio Muislamu anafanya nini?
umefundisha.
Anapatikana. Sawa mwalimu wangu. Sasa tunarudi kwa Ukristo. Maana vitabu zimekubali dini ni nini? Ni njia.
Njia,
Sawa. Sasa tunauliza hiyo njia ya Ukristo ni gani?
Naam.
Naam, sawa mwalimu wangu. Haya, nifungulie Yohana 14:6.
Yesu akajibu akamwambia.
Yesu anasema nini?
Yesu akajibu akamwambia, mimi ndimi njia, njia.
Akasema mimi nini? Yesu ndio njia. Na tukitumia Kiarabu, maana neno dini ni neno la Kiarabu. Yesu anasema nini?
Mimi ndimi njia.
Na kwa Kiarabu Yesu ndiye dini.
Dini, dini.
Basi ndio tukawaambia ya kwamba mtajipanga na Ukristo. Ukristo sio dini, na wala Wakristo hawana Ukristo inaitwa dini.
Ama nanyi mtuambie Ukristo ndio wapi?
Sisi tuko na dini ambayo inaitwa Kristo, na mwenyewe amesema yeye ndio njia.
Kristo yani Yesu. Njia.
Teremka kidogo tupate uondo kamili.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yaha na teremka.
Nini ya kusema mwalimu?
Mtu aji ila.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi,
Kwa hivyo hakuna mwanadamu atafika kwa Mungu isipokuwa kwa njia ya nani?
Yesu Kristo.
Waislamu tokeni huko muungame kwa mfate Yesu mpate uzima wa milele. Na kama hamtaki itakuwa ni ina lilahi, mtaenda jikoni na sio kupiga pilau, ni kuchemshwa.
Asante mwalimu wangu. Wa ina ilaihi rajiun. Kama chipsi ya uzima na milele.
Yesu ndio njia ya uzima na milele, na yeye ndio dini ya Wakristo. Sawa mwalimu wangu?
Aha.
Labda ukija upinge hiyo. Sasa tunauliza Ibrahimu.
Aha.
Ibrahimu sasa sio Muislamu, atakuwa wa nani?
Aha.
Au ni nani watakayorithi Ibrahimu?
Naam.
Tufungulie Wagalatia 3:28.
Galatia, mwalimu ndio naipata Galatia 3:28 inasema 3:28 wa Galatia.
3:28. Soma. Na iseme.
Hapa na Mayahudi wale Mayunani.
Soma 29.
29 inasema, na kama nyinyi ni Wakristo, na Kristo?
Na kama nyinyi nani? Hapana, Waislamu.
Basi na kama nyinyi ni Wakristo, na kama nyinyi ni Wakristo, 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 basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu, wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Rudia hapo, nani hao? Waislamu. Hapana, ni nani? Wakiri mna nini? Teremka. Basi umekuwa uzao wa nani? Na ahadi. Kwa hivyo wanaorithi ahadi za Ibrahimu nani?
Ni Wakristo.
Basi kuja toa andiko kama hiyo, nyinyi mnarithi, Waislamu wanarithi ahadi za nani?
Bado dakika 5.
Asante mwalimu.
Sawa mwalimu wangu. Haya, nifungulie. Juu sasa tumeshagundua ya kwamba ni Wakristo wanarithi ahadi za nani?
Na Ibrahimu wa imani
Na Ibrahimu ndio baba wa imani. Mahali Ibrahimu wako Wakristo wa nifungulie 12 wa Ibrania 23.
wako hapo hapo. 12 12:23 Waebrania.
23. Na naomba mwalimu atakaye kuja apite kwa hizi njia zangu ninazopita.
12:23 Waebrania inasema hivi 23, sio?
Na iseme barikiwa.
Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza,
Ati mkutano wapi?
mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza
Wanaoenda kanisa kina nani?
ndio hawa Wakristo, Wakristo walioandikwa mbinguni, mbinguni, mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote
Ehe. Wanapewa habari nini? Wameandikwa wapi? Wameandikwa wapi? Teremka. Kwa hivyo majina ya Wakristo yameandikwa wapi?
mbinguni na Mungu mwenyewe
Kwa hivyo Waislamu wakija hapo watuambie majina yao yameandikwa wapi?
kwa karatasi ama kwa Qur'an.
Maana sisi tumeshajua majina yetu yako wapi?
Mbinguni.
Sawa mwalimu wangu.
Aha.
Kwa hivyo Mkristo yoyote, kama wewe ni Mkristo, naomba mkono juu, nataka kusoma andiko. Usiteremshe. Fungua Petero wa kwanza 4:15.
Petero wa kwanza, basi Petero wa kwanza, Petero wa kwanza 4:15.
4:15, msiteremshe mkono. Hii andiko ni lenye wa Kristo. Wala msibabaishwe. Biblia inajitoshelesha. Soma hiyo.
Ile maana mtu wa kwenu.
Aha. Soma 16.
16 inasema, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, Mkristo asione haya
Kwa sababu wewe ni nani? Sio Muislamu, sawa? Biblia inaambia Wakristo wasione nini?
haya haya, bali wamtukuze Mungu kwa jina hilo, katika jina hilo.
Wasione nini? Bali wamtukuze katika. Kwa hivyo Wakristo msiwe na shaka, Biblia imesema msiwe na haya na mtukuze Mungu katika jina hilo. Sawa mwalimu wangu?
Aha.
Nadhani dakika zangu zimeisha.
Bado dakika 1.
Bado dakika moja.
Alafu nikuongeze moja.
Oh, sawa. Sasa mwalimu wangu, juu tumeshajua ya kwamba Wakristo ndio wale watakaofanya nini? Watakaorithi uzima wa milele, na tumeona ya kwamba ahadi yao watarithi ahadi ya Ibrahimu. Sawa mwalimu wangu? Kwa hivyo nisomee kitabu kingine. Sasa tunauliza huyu Kristo ni wa nani? Wakorintho wa kwanza 3:23.
Wakorintho wa kwanza,
3:23. Na utumie Biblia mzuri, ile sikuchanganye.
Wakorintho wa kwanza 3:20 na ngapi?
Naona hiyo inakuwa mtihani kuifungua wewe.
Hapana, Wakorintho wa kwanza ngapi?
3:23.
3:23 Wakorintho wa kwanza.
Naam.
Mwalimu nimeipata.
Soma 3:23.
Wakorintho wa kwanza 3:23. Mwalimu nimeipata. 3:23 inasema ninyi ni Wakristo, ni Wakristo na Wakristo, na Kristo ni wa Mungu,
Na iseme nyinyi sisi ni wa, nyinyi ni wa Kristo, naye Kristo ni wa nani? Kwa hivyo Kristo ni wa nani?
ni wa Mungu,
Kwa hivyo kama sisi ni wa Kristo, Kristo ni wa nani?
ni wa Mungu.
Kuja mtoe andiko kama hilo. Sawa mwalimu wangu?
Aha.
Kitu kingine ya pili, ametuandalia nini? Maana yeye amekuja akatoa ile ya Korani.
Aha.
Enyi waja wangu wazuri mlioamini. Sisi nasi wa Kristo tunaambiwaje? 14 anza 1 Yohana.
14:1 Yohana.
Yesu anaambiaje wa Kristo?
14:1 Yohana ndiyo mwalimu wangu.
Maana ameshawaambia ya kwamba msifadhaike moyoni mwenu.
Msifadhaike mioyoni mwenu, msifadhaike mioyoni mwenu, maana naenda kuandalia mahali.
Aha. Maana anaenda kutuandalia mahali.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, niamini na mimi.
Teremka. Tuamini Mungu na tuamini na Yesu.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Yesu anasema nyumbani mwa baba yake mna makao mengi.
kama sivyo ningewaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Teremka. Anaenda kutuandalia mahali.
Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi ninyi muwepo.
Akishamaliza, alafu ili alipo yeye nasi tuwepo. Kwa hivyo mahali Yesu atakuwa siku ya kiyama, Wakristo watakuwa mahali ambapo wako.
Na watakuwepo.
Sawa mwalimu wangu?
Haya, dakika zimeisha, nimekuongezea dakika 1, lakini bado hujasema Ukristo ni dini, hatujaona.
Haya.
Hujaelewa.
Malalamiki, kulalamika tu, ho, Uislamu anasema hivi, Uislamu akasema hivi, ati alisoma aya fulani. Wacha nimpandishe kidume Idris, Sheikh Idris, naomba kuja hapa.
Wacha jaji.
Rashid Mtisi akuja hapa. Idrisi aende kwa usomaji chap chap, ama Mzee Ali. Dakika 5 nakupatia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unajua ndio kila siku nasemanga hoja ikikuzidi tu ikukushinda tu nakubali tu. Huyu ni mchekeshaji. Umeulizwa Ukristo dini. Ukristo nini dini kwa Biblia, lakini wewe kwa sababu ya ujanja tu unakwepa huku naenda huku naenda huku, lakini haujatoa andiko Ukristo dini. Kwa mfano tu 3:19 Qur'an.
3:19 inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Sasa si utoe hivyo. Wewe unakimbia huku, mbali unakimbia huku, unaenda huku. Sasa wewe hatujakuuliza kachumbari inatengenezwa na nini? Tunajua inatengenezwa na kitunguu, unachukua nyanya.
We kijana, hapo ni biashara.
Hatujakuuliza hivyo. Go straight to the point. Ukristo dini ya Mungu.
Tokeni hapo tafadhali, biashara.
Sasa sisi wenyewe tushatoa Uislamu dini ya Mungu.
Na alafu mtoke kwa
Mwalimu, tatu, nisomee Qur'ani 6:26.
Nipo 6 aya yake 26,
wewe kijana, tokeni huko, toka huko.
Kwanza mwalimu, achana na hiyo. Kwanza Allah anasema nini? 22:78 Qur'ani.
sura 22, Suratul Haji.
Huyo anasema oh, sijui amesoma na nimeandika hizo andiko zote nimeziandika na zote nazipitia.
Inasema hivi, aya yake 78 inasema hivi: na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Inasema nini? Safi.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu, yaani Uislamu.
Dini gani hiyo? Ni mila ya baba yetu Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu amekuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Tangu. Kwa hivyo sisi Uislamu, Waislamu hatujaitwa juzi, ati Uislamu umeanza juzi 570 AD. Eti huyu anakuja kutoa maelezo, oh, unaona kuuzana kulianza miaka 4000 kabla ya Uislamu, kulikuwa hakuna Uislamu. Ovyo. Uislamu ulianza zamani. Allah mwenyewe katuita Waislamu, Mungu mwenyewe katuita Waislamu tangu zamani, katika vitabu vya zamani huko.
Inasema hivi na katika Qur'ani hii
Na katika Qur'ani hiyo
pia mmeitwa jina hilo.
takbir, na katika Qur'ani hii tumeitwa Waislamu.
Allahu Akbar.
Sisi hatujakuja kuuliza Ukristo unamaanisha nini, njia sijui nini. Ukristo dini ya Mungu. Mimi tayari nishatoa Uislamu dini ya Mungu. Huyu mtoto ametia magugu mingi sana. Hebu nisomee 3:99 kwanza, napitia mapito yake. Na kukaanga na mafuta yako wewe, siku nyingine utakuja kuongea hapa.
Sura ya 3 aya yake ya 99 Qur'ani.
Ndio.
Inasema hivi: sema, enyi mliopewa kitabu,
Sema, enyi mliopewa kitabu.
kwa nini mnawazuilia watu na njia, yaani dini ya Mwenyezi Mungu?
Sawa, njia ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo njia hii ni gani? Njia ni dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini yeye anasema kwa sababu Yesu ni njia. Yesu alipomaanisha njia, hakumaanisha njia kama hii tumkanyage. Muhammad yeye mwenyewe pia ni njia. 3:30, tatu ngapi? 3:30 na ngapi? 3:30.
Sura ya 3 aya yake ya 30 Qur'ani.
Sio hiyo. Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, anamwambia mimi ni njia. Hebu nisomee hiyo. Imenitoka kwa lugha kidogo. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un. Ndio hiyo. 33 ngapi? Hebu soma.
Sura ya 33.
Pia Muhammad ni njia, lakini Muhammad hakuwa njia ati tumkanyage. Hiyo njia ni gani? Tumfuate yeye ndio tumpate kuelekea kwa Mungu. Lakini kuna njia, hiyo njia ni dini.
Dakika moja.
Umepata? Kama hujaipata, Kama hujaipata mwalimu, hebu niingie kwanza kidogo kwa 12:19 maelezo.
Dakika moja imebaki.
Kuna kitu hawa kidogo lugha inawatatiza. Naona tunaongea Kiswahili hapa.
Aya 12
Na lugha ya Kiswahili lazima ieleweke. Kwa hivyo wewe huwezi kuja kutia magugu unadhani sisi Kiswahili hatukijui. Wewe unakuja kuongea Kiswahili, si Kiswahili tunakijua. Kwa hivyo wewe huwezi kuja hapa kutia magugu. 12:19 maelezo.
12:19 maelezo.
Siku nyingine ukitoa hiyo aya wewe, ikiwa hapo ndio utajua.
Maelezo yanasema hivi, unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammadi.
Soma. Unaona? Ambayo
Halafu wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuja na kuuza watu.
Kwa hivyo kuna watu walikuja wakausingizia Uislamu ndio umekuja kuwauza watu. Mbona kufika hapo? Ulikuwa unaficha nini? Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo si Waislamu walikuja hatukuja kuuza watu. Kuna wale waliokuja kuuza watu. Lakini sasa kuna kitu ambacho hujaelewa, Mtume kaja nayo, aliyokuja nayo, kitu ambacho unakuja nacho umekitoa wapi? Ndio kitu ambacho ungejiuliza. Alikuja nao kutoka wapi? Hiyo ndio swali la kujiuliza. Uislamu alikuja nao kutoka wapi? Kwa sababu nikisema nimekuja na kitabu hiki, nimekitoa wapi hiki kitabu? Si lazima kuna mahali nimekitoa. Nimekitoa wapi? Lugha tu ndio inawatatiza nyinyi, lugha. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye amemletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uislamu.
We vijana, niliwaambia mtoke hapa, tokeni hapa.
Na Mwenyezi Mungu akasema nini?
We tokeni hapa, ni njia ya
5:3 Qur'an.
5:3 inasema hivi, leo nimekukamilishieni dini yenu
Mungu ndiye akamteremshia Uislamu. Sasa mtume anaambiwa leo nimekukamilisheni. Mungu mwenyewe anamwambia leo nimekukamilisheni dini yenu
na nimekutimizieni neema yangu
na nimekutimizieni neema yangu.
na nimekuchagua na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Uwe takbir.
Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu anasema leo nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Si Muhammadi. Muhammadi anaambiwa na Allah, Mungu mwenyewe anamwambia we Muhammadi, nimekupendelea Uislamu uwe dini yenu, na Waislamu wote tumependelea Uislamu uwe dini yetu.
haya,
Sasa wewe ukuje useme Ukristo dini ya Mungu, kuje utoe andiko.
dakika zimeisha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, dakika 5 zingine za mandugu zetu katika kibinadamu wa Kristo, yani mwalimu wao naomba kuja hapa.
Aya, ameniomba nimsomee.
Haya,
Amesema hawa hawana Roho Mtakatifu. Muislamu kaa hapo nisomee.
Wewe
Wewe ndio hauna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ipatikane msikitini.
toa hapo hiyo. Toa hiyo.
Hawa Roho Mtakatifu ni ina lillahi.
Toa hiyo kanzu yako ya kwenda kuzikwa bwana. Toka hapo.
Haya.
Mwalimu wangu, sasa hawa jamaa wako na tatizo.
Naam. Naam.
Kwanza amekuja kupigia hapa debe ya dini ya Muhammad.
Kidogo. Naam.
Hebu nipe 10:104 Qur'ani.
Wamekuja kupigia debe.
Yaani sio ya Mungu.
Hao si wa kwanza.
Nataka uone mwenyewe.
Mwenyewe anasema hivi.
Nasemaje huyu mwenye dini?
10
10 kama mnayo shaka.
Sema, enyi watu, ikiwa nyinyi mnayo shaka katika dini yangu, dini yangu
Aha. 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 Katika dini ya nani? Sasa wakuja watoe andiko. Mungu anasema kama mnao shaka katika dini ya nani?
yake ni ya Mungu.
Dini yake ambayo ni ya nani? Sasa Muhammad hii ni dini yake, sio ya Mungu.
Ndio maana anasema katika dini yangu.
Na ukitaka kujua kweli mwanzilishi wa hii dini ya Kiislamu ni Muhammad, hebu tuulize hiyo hiyo Qur'ani.
Na
Dini zilizokuja mwanzo kabla ya dini ya Kiislamu ni zipi? Mwalimu wangu, hebu nipe 262 Qur'ani.
naam,
Kwanza hii nipe tu Farsi.
hii Alfarisi 262 inasema katika walioamini
262 hiyo Farsi. Farsi. Aha. Katika walioamini, si katika watakaoamini, walioamini.
mitume wa zamani huko
Taja hao mitume akina nani kama Musa.
Mayahudi na Wakristo na Wasabai.
Aha. Na nani? Waislamu wametajwa.
Hapana,
Ina maana Waislamu hawakuwa, wamekuja juzi kama ulivyofundisha pale awali.
hawakuweko. Naam,
Yaani hawa jamaa wanasingizia Qur'ani.
naam.
Qur'ani inasema hivi nao wanasema hivi. Andiko lingine ni 16:124 mwalimu.
Albarani inasema ni 125.
Bana. Aha. 125 fafanuzi.
Najadiliana na watu wa dini Zilizotangulia
Najadiliana na watu Wa dini zilizotangulia
katika watu wa Biblia.
Katika watu wanaotumia Biblia ni watu gani mwalimu?
Biblia, Wakristo.
Wakristo.
Wacha iseme, yani Wayahudi na Wakristo, labda wapinge.
Ehe. Yaani Wayahudi na Wakristo. Sasa ukuje useme ile andiko ni la uongo, tutupe Qur'ani tutumie Biblia.
Naam mwalimu.
Na ukija mwalimu wangu pita katika ile andiko, utuambie hao waliotangulia na kina nani?
Naam,
Usije hapa kulalamika, malalamiko polisi hapa ni vitabu. Ukweli si kweli?
hapo ni sawa.
Sasa mwalimu wangu nataka nikuonyesha kwamba waliokuja mwanzo walikuwa ni Wakristo ndani ya Qur'ani, sio Biblia.
Naam.
Mwalimu wangu Baruhani 5:82 ufafanuzi.
Barani
Na kuonyesha Wakristo walikuwepo zamani, kisha Muhammad alipokuja akachukua hao jamaa akaingiza katika Uislamu. 5:82 ufafanuzi.
5:82 mafafanuzi.
Ufafanuzi Aha.
Ewe nabii, tunakuhakikishia ya kwamba utaona hapana na kiburi cha kuwazuia wasisikie haki, naye anaonekana kuwa
Aha. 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 Na haya yanaonekana kuwa Waislamu wengi.
Waislamu wengi duniani
Kila mwalimu, Waislamu wengi duniani, sio Kenya, sio Tanzania, Waislamu wengi duniani asili yao ilikuwa gani?
asili yao walikuwa
Asili yao ilikuwa kina nani?
Manasara, yaani Wakristo.
Aha. Yaani akina nani? Yaani hawa jamaa wote walikuwa Wakristo, kisha Muhammad alipokuja akasema dini yangu ya Kiislamu, wakaingia, wakadanganywa.
Warudi nyumbani.
Yaani hawa jamaa walikuwa ni Wakristo, hawakuwa Waislamu.
Sisi bado tunawahitaji.
Sasa mwalimu wangu mafundisho vizuri ya kwamba njia ya kweli ni Ukristo na maana ya dini ni njia.
Naam. Naam.
14:6 Yohana mwalimu wangu 6.
14 Yohana 14:6 Yohana.
Twende.
Wacha niikamate mwalimu wangu.
Aha.
Nimeshaikamata.
Aha.
Inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba.
Inasemaje? Yesu akawaambiaje? Mimi ndimi njia na kweli na mtu ainue mkono wake juu. Kama wewe ni mtu inua mkono, lakini kama wewe ni kondoo ama nguruwe usiinue mkono.
Niko hapa.
Sasa watu ndio hawana mtu ila kwa njia ya nani?
Mtu haji kwa Baba
Kwa njia ya nani?
ila kwa njia ya mimi.
Asante. Yaani unapomwamini Yesu Kristo utakuwa na uzima wa nini mwalimu?
Uzima wa milele.
Uzima wa nini?
Wa milele.
Dakika moja, dakika moja.
Uzima wa dakika moja. Dakika moja imetosha kukubatiza kuwa Mkristo wewe. Nitakubatiza kwa maji moto, sio baridi. Sawa mwalimu wangu,
Alafu
Naam.
unaelewa?
mwalimu wangu, tumia lugha.
Sasa tunaona ya kwamba njia ya kweli, yaani ukimfuata Bwana Yesu utakuwa na uzima wa nini?
Naam. Naam. Uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Wa milele.
Sasa tuangalie katika Biblia. Je, Wakristo walikuwepo zamani ama hawakuwepo?
Naam.
Ama Yesu ashaitamka neno hilo Ukristo ama hakuwahi kutamka?
Naam.
9:41 Marko.
Kitabu cha Marko
Na usiwe na jazi bado kufundishana tu. 9:41. Na Marko inasemaje?
9:41. Inasema 9:41.
Na kama nyinyi akina nani?
Inasema kwa kuwa yeyote atakayeonyeshwa nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Aha. Kwa kuwa nyinyi ni watu wa nani?
Wa Kristo.
Kwa kuwa nyinyi ni watu wa nani?
Wa Kristo.
Endelea na andiko.
Amini nawaambieni, hatakosa thawabu yake.
Aha. Aha. Asante mwalimu wangu. Hiyo ndio dini ya Kristo, yaani Bwana Yesu Kristo ndio dini yetu.
Naam. Naam.